Na kila kukiwa na upungufu wa kusoma, pikipiki huwa nyingi. Manielewa jamanini, vijana wametoa mata wa maneno ya kizamani. Kwa hiyo pikipiki sio? Si pikipiki lile la kupeka. Pikipiki. Kurusha pirigo pikipiki, kubahatisha yani. Umelenga embe lile likaanguka, unataka kuangusha embe moja vivu kaangusha maviti 10. Umenielewa? Ndio hiyo kurusha pikipiki katika lugha za Kiamu hizo. Sawa? Sasa kila kukiwa na upungufu wa kusoma, pikipiki huwa, na pikipiki zikiwa nyingi hupekana msobe msobe. Na ndio namna twendao. Sio? Ndio yale nikwambia nini? Usikia hapa pamenipinda, hayo mashamu, wewe ulisoma lini mambo hayo? Hayo mashamu, sasa mfanyeje? Mimi nina dawa mzuri sana. Ukishtuka umetewa dawa 10, hoya kuetea dawa hahusiki kamwe na mambo ya utabibu. Ni pikipiki tu. Poleni jamanini. Kwa sababu watu wasotaka kusoma hawathamini wenye kusoma, hawataki kutoa nafasi pawahusika wakati pa wenye kusoma. Leo kumetupwa ishu ya kidaktari, watu wote madaktari. Sallu ala nabii jamanini, ala ngojani ala. Sisi tuna madaktari wape watoe maoni yao. Leo kumetupwa ishu ya kisharia, watu wote maloya. Leo kumetupwa ishu sijui ya kidini, watu wote wamekuwa ni mufti na hoyo Google ndio wamepoteza watu kabisa. Na wakwambia siku hizi ni Google. Ta Google tatoa fatwa. Au fatu hiyo. Iqra. Kwa hivyo msingi, nafikiri mmeuelewa sasa ya. Tunaposema misingi ya mageuzi au misingi ya mwamko, twazungumzia mambo ambayo ni chanzo. Na neno la kisasa la kifasaha hutumika siku hizi, chechezi sijui nini ya. Zile za kwanza zile. Ni chanzo ambacho ni mambo hayatingisiki, yani ni misingi thabiti inayohitaji kutangulia kabla ya mambo mengine yoyote. Lazima mkusanye maana hizi tatu. Mwanzo ndiyo chanzo cha nini? Cha mageuzi, ambao kinaelezea misingi isotingisika inayotangulia kabla ya mambo mengine yoyote. Kwa wale wanaotaka kuleta mwamko, kwa wale wanaotaka kuleta mageuzi, haya ndiyo mambo watakawayape kipawa yashughulikiwe mwanzo.